Daktari, niko hapa Deka Polyclinic barabara ya 11. Kwanza kabisa kama ilivyo leo ni siku ya maadhimisho ya masuala ya tumbaku ulimwenguni. Tuchukue pia nafasi hii kuwakumbusha wote wa kwamba bidhaa zote za tumbaku, iwe sigara, iwe ugoro, iwe shisha, yani kitu chochote ambacho kinatokana na tumbaku kinaleta madhara makubwa sana katika mwili. Na kwa ufahamu tu wa watu wajue ya kwamba mazao, bidhaa ya tumbaku inaweza ikamletea mtu zaidi ya saratani zaidi ya 100 katika mwili, kwa sababu unaweza ukapata saratani ya koo, ya shingo, ya kinywa, ya kibofu, ya tumbo, ya ngozi. Yaani unaweza ukapata kila aina ya saratani kwa kutumia bidhaa za tumbaku. Na watu wafahamu, sio sigara tu, ni bidhaa zote, ugoro, shisha, sigara yenyewe na zile bidhaa zingine ambazo zinatokana na tumbaku. Vile vile pia kwa mfano shisha pia ni mbaya zaidi, kwa sababu ule moshi ule wa shisha ule unapopiga ile pafu moja pafu mbili, sasa na mtu ambaye amevuta sigara pakiti moja. Kwa hiyo ile flavor tu ya kwenye shisha ile inaodanganya watu, wanaona kwamba hawapati madhara, lakini wanapata madhara makubwa sana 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 sana. Kwa hiyo mazao ya tumbaku yanaleta saratani nyingi sana katika mwili, lakini pia yanaharibu pia utendaji kazi wa ubongo, ule utimamu wa ubongo pia unapungua, masuala ya upumuaji pia yanapungua, kwa sababu tunaona mazao ya tumbaku yanaharibu mapafu, mapafu yanatanuka, kwa sababu yanakuwa hayawezi ile hewa kuingia na kutoka kwa wakati. Watu wanapata shida inayoitwa COPD hapo baadaye. Lakini pia sigara pia inaleta shida za moyo, moyo unatanuka, moyo ile mishipa ya damu inaweza ikaziba na watu wanakuwa kwenye hatari ya kupata shambulio la ghafla la moyo. Lakini pia tunaona wavuta sigara pia wana matatizo lukuki ya ngozi, ngozi zao zimefubaa, ngozi zao zimechoka, wanaonekana kama ni watu ambao wanaumwa sana sana sana, kwa sababu ya ile nuru pia ya ngozi inapungua, yale material virutubisho katika ngozi pia vinapungua kutokana na matumizi ya tumbaku. Kwa hiyo tumbaku kiujumla sio kitu ambacho kinatakiwa kitumike na binadamu, kwa sababu kimekuwa kinaleta matatizo mengi sana katika miili ya binadamu. Na ndio maana pia hata wanaouza hizo bidhaa utaona kabisa yani wanakuuzia, lakini wanakupa onyo kwamba usitumie. Lakini sasa ni kiburi cha binadamu kutokana na ulevi wa hivyo vitu, ndio maana sasa mtu anakuwa anazitumia mara kwa mara, lakini sio kitu cha kutumia kwa binadamu.
Dokta, ukubwa wa madhara ya tumbaku na namna ambavyo siku hii inaadhimishwa, naona kama ni vitu viwili tofauti hivi. Umeniambia hapo tumbaku na bidhaa zake zinaweza zikasababisha zaidi ya saratani 100 kwa binadamu, lakini namna siku hii inavyoadhimishwa kutokana na ukubwa wa athari zake, naona kama ni tofauti hivi. Ukiwa kama mdau wa afya, ni nini neno lako?
Hii kampeni ya mambo ya tumbaku ya wataalamu wa afya kupiga au kupinga matumizi ya tumbaku ni kampeni ya muda mrefu sana, na tumekuwa tukiongea mara kwa mara. Sema sasa ni kuiomba tu serikali kwa kweli iweze kuongeza nguvu ya kuhamasisha watu, kuelimisha watu, kuambia kwamba haya mambo yana madhara makubwa sana. Kwa sababu kwa mfano sisi wanaharakati wa afya tulikuwa tunapendekeza kila bidhaa ya tumbaku iwe na bango kubwa kabisa ambalo linamkataza, linamuonya mtu kuhusu haya matumizi. Lakini tunaona hata yale maandishi ya onyo ni madogo sana, yani huwezi hata ukayaona, yani wameyaficha ili mtu asiweze kuyaona. Maana tunaamini pia mtu anapokuwa anaona kabisa onyo lile kwa herufi kubwa, akasoma akaelewa, yeye mwenyewe ataanza kuchukua hatua. Lakini sisi kama watu wa afya tutaendelea kuzungumza, tutaendelea kuwatolea ufafanuzi watu waelewe, watu wachukue hatua, kwa sababu ni kwa kweli watu wanapata madhara makubwa sana makubwa sana makubwa sana, na kama unavyojua jamii yetu bado haina mwamko wa masuala haya ya kiafya. Kwa hiyo kuna watu wanapata madhara ya hizi bidhaa za tumbaku, kwa mfano pia upande wa sigara na Na shisha, kuna wale watu ambao pia wanawazunguka wale watu, nao pia wanapata madhara hata kama hawavuti sigara au hawavuti shisha. Kwa hiyo kuna watu wanapata madhara mengi sana katika miili yao, lakini hawajui kama wana madhara ya tumbaku. Wako tu na dhana zingine zingine, kwa pia hata mwamko pia wa kwenda kufuatilia afya unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo tuendelee kutoa elimu kwa watu kupitia vyombo vizuri kama AFM. Elimu iwafikie watu, watu waamke, wachukue hatua, lakini pia tuiombe pia mamlaka hata zinazohusika na haya masuala pia kuendelea kusisitiza kuhusu madhara ya matumizi ya hizi bidhaa na kuweka bango kubwa kabisa kwenye hiyo bidhaa ili mtu aione, aisome.